Bwana, mambo vipi?
Fresh bro, Kama kawa kabisa.
Kama kawaida. Tupo kwenye msimu wa series mpya inaitwa Chifu. Ya, mle umecheza kama nani?
Of course mimi nimecheza kama mlinzi mkuu wa kijiji cha Iduda.
Okay.
Yeah.
Kwa majina yako labda kabla tujaenda mbali.
Kwa majina mimi napenda kujiita Kiraka, lakini kwenye hii series mpya tumefuata uhalisia sana.
Okay.
Waliona kama haitokaa fresh sana nikijiita hivyo, kwa hiyo najiita Ndendekisye.
Andendekisye.
Yeah.
Hivi Andendekisye ni kabila gani hilo? Majina ya makabila gani? Si unajua kila majina huwa yanakuwa na makabila yake.
Yeah, hilo Wanyakyusa.
Ah, Wanyakyusa.
Yeah.
Andendekisye.
Yeah.
Okay. Umeifurahia hiyo nafasi?
Nimeifurahia sana bro, nimeifurahia sana kwa sababu kwanza mimi nadhani hata nisingeifurahia ningekuwa najichosha tu, kwa sababu ili ufanye kitu kizuri kwanza lazima ukipende kwanza.
Yeah.
So mimi nimeipenda na nimeifurahia kinoma.
Okay. Ukiacha kitengo hicho, kuna kitengo kingine labda kwenye hiyo series?
Oh, hiyo series mimi ni rafiki yake sana na Saku, mdogo wa chifu, ya mdogo wa chifu, yani mdogo wa Bantu, mimi ndo rafiki yangu sana.
Yeah, okay. Ah, okay. Sasa kitu gani unatamani kiendelee, yani hatima ya urafiki wenu unatamani uweje?
So mi natamani tupange mipango mingi sana ya kuhakikisha kijiji kinaenda sawa, kwa sababu kwenye hii series Bantu ni mtu mbaya ambaye anafanya maamuzi bila kufikiria, anafanya maamuzi ambayo yani kikawaida tu unaona kabisa haya maamuzi sio sahihi. So mi natamani kwa nafasi ambayo ninayo kuwa rafiki na mdogo wa chifu, so tupange mipango mizuri ambayo tutahakikisha kijiji kinaenda sawa.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa kuna changamoto gani ambayo ulipitia wakati wa kushuti sini yako yoyote? Unaona hii changamoto ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Bro, kwanza kwenye hii series hatukuwekwa wazi kwamba wewe unaenda kucheza mtu fulani, wewe unaenda kucheza mtu fulani. So tulivyofika location, changamoto niliipata pale tu ninapoanza kutafuta uhusika. Yani unajua unaweza ukawa una uhusika lakini kuna namna inatakiwa ujihusishe kwa ajili ya kuteka mashabiki zako.
Yeah, okay.
So nilipata tabu sana kutafuta uhalisia wa mimi yani. So nilipata tabu, lakini nashukuru Mungu watapenda kwa sababu nimeshapata uhusika, nafikiri utakuwa ni mzuri. Yeah.
Ah, okay. Kitu gani sasa unamwaminisha shabiki yako ambaye anakufahamu tangu unafanya ma series, unamwaminisha kwenye hii series mpya?
Umu mimi nafikiri ataniona kwenye pande mbili.
Okay.
Yani atafurahishwa na mimi, lakini pia yani ataona vitu vya kikatili juu ya mimi, yani vitu, yani nitahakikisha tu anakaa sawa kwa namna yoyote ile.
Yeah, okay.
Yeah.
Ikitokea sasa, ikitokea umekufa kwenye series unafanyaje?
Mimi nafikiri mpaka mimi nakufa basi ni sababu pia. Yani kwa sababu sasa ili sisi tufanye uhalisia, inatakiwa uhalisia uonekane. So mpaka mimi nakufa it means kwamba kuna uhalisia unakuwa umeshaandaliwa yani. Kwa hiyo mimi sitohuzunika sana, lakini nitajua kabisa mashabiki kuna kitu kizuri wameandaliwa, so mimi mpaka nakufa ya ni kitu kizuri kinahitajika.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakuvutia sana wakati unaona mtu mwingine anashoot?
Kitu mimi waga kinanivutia sana kwenye hii series mpya, so kila mmoja unajua kwenye hii movie ni mtu ambaye anataka kuteka soko lake. Unajua movie za kijijini hizi kuna namna mtu anajikatia kauhusika tu kwamba huyu hapa kivyovyote tu, kama ni kwenye account hiyo ya YouTube basi utaona comment ni zake tu. Kwa hiyo kila mmoja anajipambania kwa aina yake. So napenda sana kuangalia kila scene wanavyoishoot kwa sababu nachukua kitu. Yaani huyu anavyojipambania na mimi napata somo kwamba okay, kumbe nitakiwa ni kazi zaidi. Yeah.
Ungekuwa chifu wa kijiji hicho cha Iduda, wewe ungefanya nini kuwaweka watu sawa?
Mimi nisingewaweka sawa. Yaani bro, uhalisia unajua uhalisia, yani huwezi ukaweka sawa. Yani wewe huwezi ukawa sawa afu na huyu akawa sawa na yule sawa. Hatutopata kitu kizuri ujue. Kwa hiyo mimi ningekuwa chifu pia. Yaani mimi hata mtu ukiletea taarifa zile ambazo najua kabisa hizi hapa ndo vile vile, yani mimi nakukata kichwa mbele hapo hapo. Sikupeleki sijui kwenye uwanja wa adhabu na nini. Kama ni kukung'ata pua mimi naanza kukung'ata pua hapo hapo. Si unajua eh?
Ya. Mtu gani anakufurahisha? Ukiacha tu maisha ya unajua kila mtu ana rafiki.
Yeah.
Sawa, kwenye hiyo series yenu mpya ya Chief, Ni mtu gani anakufurahisha, yani anakufurahisha sana kwamba huyu hata kama haushuti naye part moja, lakini ukiwa naye set ile, ukiwa naye set, yani ni kampani yako sana, yani ni kampani yako nahisi, yani wewe bila yeye, yani siku inaweza ikaisha vibaya.
Ah, ni watu wengi sana kwa sababu tumefundishwa yani unajua sisi, yani sisi kwanza usipoishi vizuri na mtu, yani sijui unakuwa kama wewe ni mtu aina gani. So sisi tukiwa set, yani kuna namna tunakuwa familia, yani tunakuwa familia ile, yani tukikaa kikundi kimoja utaona huyu amezungumza kitu amekufurahisha, huyu kazungumza kitu amekufurahisha, so yeah, hivyo tu.
Ulishawahi kuzila?
Kuzila? Yeah, nishai kuzila.
Kwa nini? Au kilitokea nini mpaka ukazila?
Nilizila kwa sababu kwanza siku ambayo nazila mimi nahisi nilikuwa eneo la mazoezi. Ile siku nakumbuka tulikuwa tunafanya zoezi. Sasa kuna mtu alikuwa amenifurahisha katika kufanya. So teacher yetu si ni mtu ambaye hapendi masihara kwenye eneo la zoezi. So mimi nilivyocheka nikaona kabisa mimi nipo sahihi katika kufurahi kwangu, lakini yeye akaona kabisa nimekosea. So akaniambia, akanifokea fokea pale, lakini yani kupitia kunifokea kwake kule nikajikuta tu sina mudi ya kufanya tena zoezi, nikajikuta yani ndio hivyo hivyo, akiita wangapi stage, yani nimetulia, yani nikawa ndo nimeshazila hivyo hivyo yani.
Naona umeshika brush.
Yeah, na mimi ndo makeup artist. Yani ukiona mchoro wote Kiduda basi ni mimi hapa.
Ah, okay.
Yeah.
Changamoto unayopitia kwenye kuchora?
Wanajifuta sana bro. Yaani unaweza ukachora mtu mmoja mara 8 kwa siku. Na ndio maana nina mwanangu Jerry, yani huyo kama assistant makeup. Yaani kila siku tunashinda. Yaani sisi bora tuende set ya Nabii. Yaani waga tuna enjoy tukiwa tunaenda set ya Nabii. Ila hii Duda Chifu bro tunapata kazi sana. Yaani tuna changamoto kubwa sana. Wasanii tunajua ubisho mwingi. Location jua kali, analala tu. Ajali anajifuta, anafanya nini, ajali chochote. Kwa hivyo ndio changamoto hiyo.
Noma, noma, noma sana. Tunga sentensi moja. Hiyo sentensi mwishoni isikose ni. Sawa? Ya kuambia watazamaji waitazame series mpya ya Chifu.
Okay. Chifu ni movie nzuri sana ambayo inakuja hivi karibuni.
Eh bwana, shout out to my many many my brother all the way kutoka popote pale Tanzania. Nikwambie tu kwamba movie ya Chifu ni series ambayo nadhani ukiitazama utaipenda. Mimi naitwa Wizo wa Watu. Poa sana.